Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Leo nataka nizungumzie kitu kimoja kinaitwa PrEP. PrEP ni Pre-Exposure Prophylaxis. Hii ni dawa ambayo anapewa mtu au watu ambao hawajapata maambukizi ya VVU. Na wanapewa dawa hii ili wasiweze kupata maambukizi ya VVU. Na endapo watapata maambukizi ya VVU, basi vile VVU havitakuwa na uwezo au nguvu ya kuingia mwilini mwao na kufanya copying, yani kuzaliana. Je, ni watu wa aina gani ambao wanatakiwa wapewe PrEP? PrEP hii wanapewa watu ambao wako kwenye hatari ya kupata maambukizi. Ni watu wa aina gani hawa ambao wako kwenye hatari ya kupata maambukizi? Mtu wa kwanza ni wale watu ambao wako kwenye mahusiano na mtu ambaye ana maambukizi ya VVU. Lakini huyu mtu ambaye pengine hanywi dawa zake vizuri na hayuko undetectable. Kwa hiyo uwezekano wa mwenza wake kupata VVU ni mkubwa zaidi. Ndiyo maana unashauriwa mtu ambaye una VVU na unatumia dawa, utumie dawa zako sahihi kama ulivyoelekezwa na mtaalamu wa afya ili uwe undetectable na usiweze kumpa maambukizi mtu mwingine. Pia watu wanaotumia sindano, yaani watu sindano za kuchangia. Ndio maana haishauriwi hata kama unatoga masikio, basi kile kifaa usikitumie tena kwa mtu mwingine. Na watu ambao wako kwenye hatari zaidi ni wale wanaotumia madawa ya kulevya, alafu wanatumia sindano hizo hizo kujidunga. Huyu anadunda, akimaliza anampa mwenzake na yeye anatumia sindano hiyo hiyo kujidunga. Kwa hiyo uwezekano wa hawa watu kuambukizana VVU ni mkubwa zaidi. Pia wanaume kwa wanaume, nafikiri hapa mmenielewa, na wao wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata VVU. Kwa hiyo na wao wanashauriwa kutumia nini? PrEP. Na hii dawa kabla mtu hujapewa, anatakiwa apimwe kwanza ili wahakikishe kwamba kweli hana VVU, ndipo wanampa hii PrEP. Na anapokuwa